Dada, sikiza ngoja nikwambie.
Wewe mwanaume ni mchonganishi sana wewe. Wewe ni mchonganishi sana wewe.
Sasa hadi mume wako ni mchonganishi.
Mimi tena mchunganishi.
Hadi mume wako ni mchonganishi.
Unaniita kunichonganisha mimi na Asma ili nini?
Lakini sasa ni kweli, kwani uongo kweli?
Yeye ameongea ukweli wake kwamba Asma amemtongoza na alimlazimisha waende loji.
Si kweli. Sasa mimi ningekiwangaje?
Sasa amekosea nini?
Hebu funga mdomo wako huko, unanichonganisha utaenda kuishi na mume wangu wewe. Akiniacha sasa hivi utaenda kuishi na mume wangu wewe.
Sasa huko unakwenda haya matusi sasa.
Umekaa kichonganishi chonganishi tu. Nimeingia hapa ndani nikajua tu wewe kaka ni mchonganishi. Nimekuangalia tu usoni nikajua ni mchonganishi.
Tulia dada, sawa, mimi sawa ni mchonganishi, ila mimi niko hapa sio kwa nia mbaya. Wewe unajua ni mjamzito na mimi nakuheshimu sana.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Habari yako Shem, umeamkaje? Haikujibiwa. Hii ulituma wewe, si ndio?
Nilimtumia.
Asma, nakusalimia zatoka jana. Je, pombe zimeisha? Haikujibiwa tena. Shem, kama umelala ukiamka, tafadhali nina maongezi na wewe. Kichwa changu kimeshika moto na nina mawazo mengi sana juu ya yale maneno ambayo umeniambia jana usiku pale Roji. Haikujibiwa. Lakini majira ya saa hii nilikuwa ni saa 7:06 ikatumwa message kutoka kwa huyu mwanadada. Hello, habari shemeji, ndio ninaamka, mwenzako nilikuwa hoi. Nashukuru sana kama umeamka salama. Samahani Asma, kuna kitu naomba uniambie ukweli tafadhali, tafadhali sana. Kitu gani? Usijifanye hujui na usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Maneno yako ambayo umezungumza jana niliyasikia vizuri na nilikuelewa. Je, yana ukweli wowote? Maneno gani shemeji? Mbona mimi sikumbuki chochote? Ulinilazimisha tulale pamoja, nikakukatalia kwa sababu najua wewe ni shemeji yangu na ninakuheshimu sana. Sio heshima mimi kulala kitanda kimoja na wewe, hata kama kwa siri, kwa sababu hakuna siri ya watu wawili. Mara baada ya kukataa jambo hilo, ulinitukana matusi ya nguoni, ulimtukana mama yangu mzazi, na tusi lako siwezi kulisahau, lakini ulimtukana mke wangu, watoto na kunidhalilisha kwamba mimi sio mwanaume lijali. Umesahau? We ya wapi tena hayo jamani? Saa ngapi mimi nimekutukana na ninaanzia wapi kukutukana? Tafadhali tuheshimiane. Mbona mimi sikumbuki chochote? Usinifanye mimi mpuuzi. Najua unakumbuka kila kitu. Na sikuwa na mpango wa kwenda club jana. Nilifanya vile kwa kukuheshimu na kukusikiliza wewe shemeji yangu. Lakini mara baada ya kufika uliniletea mambo meusi. Baba Jaki, naomba ujiheshimu, tena ujiheshimu sana. Wewe kama unamtaka mtu mtongoze, usiingie kwa gia ya kujifanya mimi nimekutaka. Lini nimewahi kukutaka au kukuonesha dalili ya kukutaka? Chefu, naona unazidi kunivunjia heshima na unashindwa kunielewa. Sina nia mbaya ya haya maongezi. Lengo langu ni kujua maneno ambayo uliniambia jana yana ukweli wowote. Maneno gani? Ndio hayo unayosema ya matusi kwamba nimekutukana wewe, mke wako, watoto na mama yako. Saa ngapi? Labda ingekuwa nimekutukana kwenye simu ungenionyesha ushahidi au ungenirekodi wakati huo. Kwa hiyo unabisha kwamba mimi hujanitukana na hujaniambia maneno ya kwamba mimi sio mwanaume lijali na kwamba yawezekana sihusiki na watoto wangu. Unajua yale maneno uliyozungumza ni mazito sana na yamenigusa ndani kabisa moyo wangu kama kisu kwa mfupa. Watoto sio wako. Mbona mimi sijazungumza mambo kama hayo na sina kumbukumbu nzuri ya kwamba mimi nilizungumza chochote kibaya, kwa sababu mimi nakumbuka uliniacha pale na ukaondoka.
Tafadhali, tafadhali sana, naomba uniambie ukweli kama kuna chochote kinachohusiana na yale maneno yako. Hakuna chochote shemeji yangu, labda ni pombe. Naweza nikakiri ni pombe nililopoka maneno ambayo sio kweli wala hayana uhai wowote na hajawahi kutokea. Si unajua mi pombe siziwezi. Kwa hiyo umekumbuka maneno yako, si ndio? Sijayakumbuka maneno wala sikumbuki tukio lilikuwaje, ila nimeona nikubali tu kwa sababu najua pombe haijawahi kuniacha salama. Najuta, najuta sana kutoka na wewe jana, kwa sababu mwaka mpya nimeuanza vibaya. Nina mawazo, stress na nina wasiwasi pia wa familia yangu. Wasiwasi wa nini baba Jaki? Hakuna chochote bwana, hayo ni maneno na pombe tu zilinizidia. Uko wapi? Niko nyumbani ndo naamka sasa hivi. Nataka nipike na mimi nipate chochote kitu, maana sijala tangu ile jana. Nakuomba jioni uje nyumbani tuzungumze. Maelezo yako hayajajitosheleza na hayanishawishi kabisa. Wewe acha kujipa pressure kwa maneno yangu mimi mlevi. Mimi nililopoka tu, ni vitu ambavyo sio vya kweli na wala havina uhai wowote. Na kuheshimu na nakupenda sana shemu wangu. Na akaweka na emoji za makopa na kucheka cheka. Ukamwambia kwamba hili jambo alihitaji kuchekesha wala sio la utani. Naomba ukimaliza shughuli zako uniambie uje tuzungumze. Sawa, nikimaliza shughuli zangu nitakuja jioni tuzungumze, lakini narudia tena, hakuna majibu yoyote tofauti ambayo nitakupa. Kikubwa ni kwamba nililopoka tu. Bana, hizo ni chatting za brother hapa na huyo shemeji yake ambaye anafahamika kama Asma. Mara baada hapo ikawaje, mlikutana? Na mlivyokutana mlizungumza nini?
Kiukweli kukutana tena baada ya hapo sikubahatika kukutana naye. Amekuwa ni mtu wa kunipiga chenga. Lakini sasa unajua
Jikaze brother, jikaze, jikaze, wewe ni mwanaume. Jikaze mwanaume.
mke wangu mimi amerudi. Amerudi almost kama wiki moja hivi sasa hivi.
Amerudi Bongo.
Amerudi Bongo. Lakini sasa kinachoniuma ni kwamba yani nashindwa kumtazama mke wangu. Yani nashindwa kumwangalia mke wangu kama nilivyokuwa nikimtazama mwanzo.
Kwa nini? Unahisi kuna kitu kipo?
Yani nahisi kabisa na kitu, yani kuna kitu kipo. Kwa hiyo moyo wangu umejawa na wasiwasi na hofu. Na hofu yangu kubwa mimi ni kuwapoteza.
Kuwapoteza, nisikie. Yalivyotokea ya masekeseke yote, ulimshirikisha mke wako chochote akiwa huko huko nani Marekani?
Hapana. Sijamwambia chochote.
Kwa nini hukumshirikisha?
Sikutaka nimsumbue. Na niliona ni vema aendelee kwanza na mambo yake. Akirudi tutaongea. Lakini sasa
Hata mimi hapa naanza kupata wasiwasi hapa. Yaani kama alikuambia haya maneno na kwa nilivyosoma hizo chatting zenu inaonyesha kuna vitu anavifahamu.
Kabisa.
Kwa mimi ndo nawaza, hata mimi napata huo wasiwasi wa kwamba sio rahisi kama mtu alihitaji penzi kutoka kwako ukamnyima, alafu aache kuzungumzia vitu vyote duniani, aje kuzungumzia tu kwamba wewe sio lijali, sijui watoto. Kuna kitu brother.
Ndio hicho kitu brother kimenifanya mimi nifike hapa, nahitaji nipate huo ufumbuzi. Najua wewe unaweza ukanisaidia kwenye hili.
Sawa, kabla ya hayo yote nataka kujua uhusiano wa bosi wa mke wako na wewe mara baada ya mke wako kurudi. Na kama aliondoka umesema kwenye tarehe 20 mwaka jana, maanake amekaa almost kama wiki mbili hivi na siku kadhaa. Uhusiano wenu wewe na bosi wake upoje?
Kiukweli bado sijapata nafasi ya kuonana naye.
Hujaonana naye?
Sijaonana naye kwa
Yeye amerudi au bado yupo huko?
Yeye sina uhakika kama amerudi, lakini mwanamke wangu mimi amerudi. Nashindwa hata kumuuliza, namuulizaje? Yaani tayari mimi na kitu kiko moyoni.
Sawa, kitu gani ulichonacho wewe moyoni?
Nataka nijue, yani natamani nijue. Je, ni kweli huyu ni mwanangu? Na hii mimba je ni ya kwangu kweli?
Unahisi kuna kitu kingine hapo unahisi?
Nahisi kuna kitu kingine ambacho mimi sikijui, natamani nijue. Unajua sasa hivi kila nikikaa hivi nikimwangalia mke wangu nakosa amani kabisa, nakosa amani. Ndio maana nataka unisaidie.
Sawa. Kabla ya yote ya kwanza mimi naomba nikupe ushauri. Ushauri wangu ni mdogo sana, lakini na imani hata baada ya hili vyovyote itakavyokuwa utakusaidia. Usipende sana kujishusha kwa walionacho mbele ya mke wako. Hata kama unajua hata kama unajua uwezo wako mdogo, kipato chako kidogo, ila usipende sana kujishusha kwa walionacho mbele ya mke wako. Yaani mke wako asijue kwamba wewe ni dhaifu kwa baadhi ya watu, hata kwa bosi wako. Yaani asijue ni dhaifu kwa bosi wako, asijue ni dhaifu kwa baadhi ya rafiki zako ambao wamekuzidi kipato. Mwanaume ni anakuwa strong, hata kama sometimes unajua sometimes unapitia magumu, ni lazima ujikaze kuonesha kwamba mimi ni mwanaume, leo sina ila kesho nitakuwa nacho, kwa sababu hata wenye nacho wanaishi maisha kama yetu sisi ambao hatuna. Huo ni ushauri nimekupa, ukikaa mwenyewe utauchanganua na utahisi nimelenga nini. Ila kikubwa njia ambayo mimi nahisi sasa hivi itatusaidia, huyu shoga yake na mke wako unaweza ukampigia simu na akafika hapa.
Yeah.
Mawasiliano yenu baada ya ile tukio yamekuwaje?
Mawasiliano yetu sisi sijamuonyesha reaction yoyote labda ya kugombana naye. Hapana. Kwa hiyo hata kama nikimwambia labda niko sehemu fulani, anaweza akaja tukazungumza, kwa sababu yeye mwenyewe hajui mimi maamuzi yangu ni yapi na hajasema chochote. Kwa hiyo mimi hata kama kuna uwezekano kweli nikampigia simu na nimuombe tu Mungu ajalie aje, labda kupitia wewe hapa anaweza akasema ukweli.
Mpigie simu aje. E bana, our brother anampigia simu rafiki wa mke wake afike hapa Sinza kwa Lemi, maabara ya mahusiano, tujue kama kuna chochote au kama kweli zilikuwa ni pombe. Mimi naitwa King Ivan 17. Shukrani za dhati kwa wale wote ambao mmekuwa mkiendelea kunisapoti, kunifuatilia. Your subscribe, like, comment na view ndio inafanya tunazidi kufanya vitu vikubwa. Kipekee pia ni washukuru wale wote ambao mmekuwa mkiniombea katika hiki kitu, kwa sababu ni kitu kikubwa kama mnavyojua. Nawashukuru sana. Sasa brother, naomba kabla hujampigia kwanza nifungue pazia ili tupate view nzuri, lakini wewe unaweza ukatafuta namba yake afu tumpigie tumuombe afike hapa.
Sawa.
Sawa mtazamaji, tulia hapo hapo. Loudspeaker.
Sawa.
Halo,
Halo Shem, mambo vipi?
poa shem mzima?
Ah, mimi mzima, sijui wewe.
Niko poa.
Shem, sasa hivi nakupigia simu zangu hata upokei.
Ha, nimepokea, niko busy, kuna kazi nilikuwa nafanya.
Ah, okay sawa. Vipi, ushamaliza kazi zako sasa hivi au bado bado?
Ah, kuna kazi nafanya fanya hapa namalizia, tunaelewa tena majukumu. Mida ya kazi hii.
Sasa Shem, mimi nilikuwa na jambo kidogo natamani nikuombe kama hutojali, lakini
Mhm.
nina mazungumzo kidogo na wewe na ni ya muhimu sana. Nilikuwa naomba kama hutojali tuonane.
Eh, mbona ghafla Shem?
Ah, unajua nini shemeji? Unajua shoga yako toka amerudi mimi hata simuelewi. Kwa hiyo kuna vitu natamani nizungumze na wewe, huenda ukanipa ushauri na nini. Kuna kitu unaweza ukanisaidia shemeji. Samahani naomba lakini.
Shem, lakini huyo ni mke wako, mnaweza mkakaa mkaongea. Sasa hivi kitu gani nakushauri kuhusu mke wako?
Ni sawa ni mke wangu, lakini unajua before kabla ya mimi sijaingia kwenye maisha yake, wewe ulikuwa ni shoga yake tayari. Kwa hiyo kuna vitu vingi wewe unamjua. Ndio maana nakuomba.
Ah, Shem, kwa sasa hivi nahisi itakuwa ngumu, maana nina kazi hapa nafanya, afu unajua muda wa majukumu sasa hivi muda wa kazi.
Shem, najua kweli ni muda wa kazi, lakini mimi mwenzako na shida. Kwani wewe unapenda kusikia mimi nimepata matatizo?
Hapana.
Basi naomba basi uje tutatue kifamilia shemeji.
Basi sawa.
Basi mi niko Sinza. Niko Sinza hapa kwa Remi. Kwa hiyo unaweza tu
Sinza? Kwa nini sio nyumbani na ni Sinza?
Asa shemeji, tunawezaje kuzungumzia nyumbani na unajua kabisa yeye yupo. Nataka tuwe wawili ili tuweze kujadili mambo. Yaani ili mimi na wewe niweze kukwambia shida yangu mimi ni nini, tatizo langu ni nini, uweze kunisaidia.
Kwani shem siku nyingine haiwezekani?
Shemeji, yani mimi imenifika kwa, yani imenikamata. Yani unajua kukamatwa. Yaani mimi hata hapa nilipo kwenyewe kusema kurudi nyumbani sidhani kama nitaweza yani. Ndio maana nataka sana yani wewe uje. Huenda kuna kitu unaweza ukaniambia hata kikanisaidia. Tafadhali shemeji, naomba uje. Usijali, wewe request mimi nitalipia. Wewe usijali. Usijali kabisa kuhusu gharama zako, mimi nitazirudisha shemeji. Ila nachoomba tu ni uwepo wako shemeji.
Basi sawa. Ngoja niweke mambo yangu sawa alafu nakuja.
Sawa shemeji, basi usichukue muda sana. Sawa?
Poa.
Aya shemeji yangu, usiniangushe.
Atakuja kweli? Eh?
Ngoja tuone. Ndio maana nikamtanguliza Mungu afanye wepesi aje. Lakini ninavyomjua huyu atakuja.
Umesema anaishi Madale.
Eh, anaishi Madale.
Atakuja kweli?
Atakuja. Atakuja. Nimemwambia kabisa hapa nitalipia request. Anaweza akaja. Tumwombe Mungu. Tumwombe Mungu tu bro.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.